Hello vipenzi wazima, ehe, tupike samaki nazi, samaki waliokolea nazi na ni watamu na hawajatumia viungo vingi wala gharama nyingi. Samaki wangu mimi nilipika walikuwa kama hivyo, unaona samaki amekolea nazi. Njoo jikoni tuone tulipikaje mpaka tukafikia hapo. Kabla ya hapo, naomba unisaidie kusubscribe, kulike na kushare. Utakapo ni subscribe ndio utakuwa wa kwanza kupata video zangu na utanipa moyo wa kurekodi video na video na video na kuwekea hapo. Hapo viungo vyangu vilikuwa ni samaki hawa ambao wamekaangwa. Kama hivyo mnavyoona, samaki ambao wamekaangwa, unaweza ukanunua, unaweza ukakaanga mwenyewe. Hapo nina nyanya chungu, nina bamia, nina carrot, nina hoho kiasi, nina kitunguu cha kutosha, kitunguu maji, nina nyanya pamoja na nazi. Mimi nazi bwana huwa naikuna then naisaga kwenye blender, inakuwa na tui moja nzuri sana, tui matata sana. Hapo sasa nikaanza kuweka sufuria yangu jikoni. Nimeweka sufuria yangu jikoni na mafuta kidogo kwa ajili ya kukanga hivyo viungo. Nimetia kitunguu changu, hiyo ni kitunguu maji. Mimi nilipenda tu vitunguu vingi, kwa hiyo unaweza ukaweka kiasi, unaweza ukazidisha pia. Hapo sasa nikaendelea kukoroga, nikakoroga vitunguu vyangu mpaka viwe vile mimi nataka, yani either viwe vya brown au viwe tu, yaani utaangalia wewe jinsi ambavyo wewe unapenda. Kikubwa tu visiungue vikanuka, yani vikanuka na vikawa vichungu. Nikaeka vitunguu vyangu sasa hapo vilainike kama mnavyoona. Kitunguu hakina masharti, kila mtu na anavyopenda. Mwingine anavipenda vibichi, mwingine anapenda vilivyochemshwa, yani kila mtu na anavyopenda jamani, si mnajua. Ehe, hapo sasa nikaweka na enda kuweka hizo bamia pamoja na nyanya chungu, kwa sababu hizo ni huwa zinakaa ugumu. Zinakuwa zinakaa ugumu kidogo, kwa maana usipoanza kuzikaangiza hapo utajikuta unakula nyanya chungu mbichi, bamia mbichi ambazo hazijaiva, au utakuta mboga ishakuwa tayari lakini unalazimika tena uweke maji ili nyanya chungu na hizo bamia ziive. Ili kuepukana na hayo, inabidi uziweke mapema kwenye mafuta na uzikaange pamoja na hivyo vitunguu na viungo vingine. Zitaiva mapema kabisa, yani mboga yako ikiwa tayari na hivyo vingine vipo tayari. Hapo nikachanganya huo mchanganyiko wangu. Hapo kama una kitunguu saumu unaweza ukaweka kiungo chochote ambacho unakipenda unaweza ukaweka, ila mimi leo bajeti yangu ilikuwa ni hivyo na nilipenda tu nipike hivyo bila kitu, yani bila viungo vingine vyovyote. Yani nipika kinyumbani nyumbani kiasili kabisa, yani hata curry powder hapo sina leo. Sijaweka, I mean. Hapo kitunguu changu hapo baada ya muda nikaona kitunguu changu tayari kimelainika vile ambavyo mimi nimependa. Kikubwa havijaungua. Sijataka tu viwe vya brown, nimependa viwe na rangi hii hapo. Hapo nikaendelea nikaweka carrot ambayo nimeikwangua, nimeisaga. Ehe, nichanganya sasa karoti yangu taratibu ili zichanganyike vizuri, zipate kuiva, zikae sawa. Nikaziweka hapo karoti zangu, inabidi sasa nizifunike kidogo ili zilainike kidogo, sio lazima kufunika. Na hapo karoti kama kawaida, karoti tunapika kwa moto mdogo mdogo. Ukiweka moto mwingi zinaungua, yani hazichelewi kuwa nyeusi, ni zinashika chini hizo. Moto wake ni mdogo, kwa maana hakikisha moto wako ni mdogo, au usisikae sana jikoni na wewe usicheze mbali na jiko lako. Ehe, hapo sasa tayari karoti zangu naenda kuweka nyanya. Mimi nyanya zangu nilizikatakata. Unaweza ukaweka nyanya ambazo umezisaga, unaweza ukaweka nyanya paste ile, zote ni nyanya. Kikubwa tu utoe kitu ambacho wewe mwenyewe umeridhika nacho. Mimi nyanya zangu nilisema leo sisage nyanya, leo nakatakata nyanya. Kama kawaida pia nyanya sio moto mkali, ehe. Moto wake ni wa size ili zisije zikafanyaje, zikaungua na zikanuka, zisiwive. Nyanya zinatakiwa ziive. Sinawaambiaga vipenzi. Nawapenda, na maana nawapenda sana. Okay, hapo baada ya muda nimefunua sasa, bila kusahau chumvi jamani, niliweka chumvi. Usije ukasema mbona chumvi hujaweka. Niliweka chumvi lakini sikuongeza kiungo kingine chochote zaidi ya hivyo. Baada ya hapo nyanya zangu hapo zimeshalainika tayari, naenda kuweka ile tui jepesi, tui la pili, yani tui la kwanza, tui la pili. Sasa naenda kutia kwenye nyanya hapo, sijaweka samaki. Hizo ni nyanya, nyanya chungu, bamia, carrot pamoja na vitunguu. Yani sijaweka nyanya, sijaweka samaki. I mean, Kwa sababu nikiweka samaki hapo Watavurugika. Mimi huwa sipendi samaki, napenda niweke mwisho mwisho, ni kama hivyo. Yaani samaki ukiweka mwanzo, samaki zenyewe hizo ni zina hazichorei hata kuvurugika. Kwa nikaweka samaki wangu, tutawachanganya samaki pamoja na hivyo viungo vingine ili samaki wote waloane na huo mchuzi, washike huo mchuzi sasa. Hapo sasa utaendelea kuchanganya kadri uwezavyo taratibu, ili usije ukawavunja ukapoteza mvuto na muonekano. Shangaa wakati wa kula huoni samaki, samaki wote amekuwa roast. Okay, hapo sasa nikaendelea kuchanganya vizuri samaki wangu. Baada ya muda hapo samaki wangu washachanganyikana vizuri na mchuzi, washazama, washalainika. Na katui kangu kale kale kamoja, lakini si unaona kanapendeza, eh? Unaweza ukala hata hivyo hivyo. Sijaweka bado ile tui jingine hapo. Nyanya chungu, bamia vyote vipo laini, yani zipo nyanga nyanga, ni zimewiva, si mnaona? Ehe, hapo mchuzi kangu hapo kana naendelea kukoroga taratibu, na koroga katikati ya samaki na samaki ili usije ukawavunja au samaki. Kusema ukoroge tu ovyo ovyo unawavunja. Samaki anatakiwa atoke mzima kama alivyoingia jamani. Hapo naona baada ya muda hapo nimeona tayari natakiwa nifanyaje, niweke tui la kwanza. Sasa ile tui bubu anaita, tunaita tui bubu, tui zito. Ehe, hapo unaona hapo nakoroga kwa hivyo taratibu, ili usifanyaje, usivunje samaki. Weka kiasi ambacho wewe unapenda. Mimi nilipenda hivyo, sijasema umeweka tui jingi, nilipenda hivyo. Nilipenda mchuzi, sikupenda roast, lakini ukitaka kugandisha pia ni wewe tu, lakini vyote ni sawa, ni tamu jamani, sikukosea popote. Nikaendelea kukoroga tui langu jamani, tui linapigwa kama hivyo ili lisije likafanya likakatika. Hayo mapovu mapovu, chenga chenga zinazotoka juu, huko ndo kukatika kwa nazi jamani. Unaweza shangaa unapika chakula hakina hata hiyo ladha ya nazi. Kwa sababu gani? Nazi imekatika. Kwa jitahidi kukoroga koroga kidogo kwa kiasi, kwa taratibu kabisa, ili usije ukavunja au samaki, kipenzi changu. Koroga taratibu ili hiyo nazi iingie kote. Koroga taratibu na kwa ustadi kabisa ili hiyo nazi iingie kote. Jamani, bamia zipo nyanga nyanga, nyanya chungu ndo sikwambii, yaani zimeiva vizuri. Hapo naendelea kupiga tui langu nalichanganya changanya hapo vizuri. Kama mnavyoona utafanya kama vile mimi ninavyofanya ukipenda kupika kama mimi jamani, ili hilo tui lisikatika. Sinaona tui lishachanganyika sasa na hivyo viungo hapo, unaweza ukaacha tu lichemke lenyewe. Utakoroga tu kidogo kama dakika moja, usikoroge sana. Hapo sasa utaacha tu lenyewe lichemke. Mimi nikaona mbona bado ina mapovu mapovu, nikoroge tena ili sifanyaje hiyo mboga yangu yote ishikane na nazi. Yaani sije nikapika mboga ambayo haina nazi. Sana na samaki ametubu. Samaki wangu ni mzuri, amefika kileleni. Si mnamjua yule dada. Okay. Samaki wangu ni mtamu na amefika kileleni. Sina hapo kwa pembeni nikawa na kamboga kangu ka majani. Tukange leo na mboga ya majani hapo chap chap. Jamani, hizo hoho sinkazisahau kuzitia, nilisema nitatia mwisho. Sio mbaya, lakini mboga yangu imekuwa tu tamu. Hapo sasa kwenye hiyo mboga ya majani, hiyo ni Chinese. Tia mafuta yangu jikoni, kitunguu changu, kitunguu maji sasa na mafuta hapo nitia, koroga hapo kidogo. Koroga koroga hapo kidogo ili zifanyaje vitunguu vyangu tu vipate kuvunjika vunjika hivyo jamani. Koroga kidogo. Zile hoho sitozitia kwenye mboga ya majani. Mimi binafsi huwa sipendagi hoho kwenye mboga, yani sipendi, sijapendelea hivyo. Lakini kama unaweza kama unapenda unaweza ukatia. Unaweza ukatia hoho. Mimi sikupenda. Kwa hiyo nikasema ngoja tu nifanyaje, kwa sababu zile zimebaki, basi ngoja tu niache. Kwa pembeni hapo nilikuwa na kawali kangu kazuri kanazi kaliko kalicho chambuka jamani. Niambieni hapo kwenye comments jamani, mbona hata mni comment? Ni commentini jamani, kama kuna sehemu nakosea mniambie. Kuna sehemu hakupo sawa niambie. Mnataka nilete recipe gani niambieni jamani, mimi nawapenda, nipo kwa ajili yenu, nawapenda sana subscribers wangu na watu wote ambao mnanifuatilia. Hapo nikatia na hizo karoti ambazo nilizikwangua hivyo kwa urefu urefu.
Karoti za mboga ya majani ni huwa zinapikwa hivyo, zinakuanguliwa hivyo, lakini ni wewe tu unavyopenda. Ukizo unaweza ukaweka kipande vipande vipande, unaweza ukakwangua vile kusaga, unaweza ukasaga kwa design hiyo vyovyote, hata ukitaka kuweka mapande mapande, kila mtu na anavyopenda jamani. Nisije nikasema zinakatwa hivyo. Hapo sasa nenda kuweka kamboga kangu jamani. Kakamboga kangu nikasema mbona mboga zimebaki kwenye bakuli, tukakungutia umo umo. Kikubwa tu bakuli langu halina michanga. Kama mnavyoona hapo mboga yangu inaendelea, nikatia sasa kachumvi kidogo tu kwa ajili ya ladha. Ndio sasa kuchanganya mboga yangu pamoja na hiyo chumvi na hivyo vitu vingine. Jamani, mnisamehe leo kidogo sauti yangu haipo sawa, nina shida ya kifua. Kifua changu hakipo sawa, kwa hiyo naongea napata tabu kweli kuongea, lakini mradi jambo liende. Jamani, nawapenda, nipo kwa ajili yenu. Hizi content zote nafanya kwa ajili yenu, na asanteni kwa kunisupport na kwa kuangalia video zangu, kwenye kulike na kwenye walio comment pia nawapenda sana jamani. Mniambie ninapokosea wapi, ninapopatia wapi, mniambie jamani, nawapenda. Na mimi natamani kuwa kama hao content wakubwa wa mapishi jamani, lakini bila nyinyi sio chochote. Hapa nikaendelea sasa kukaanga. Turudi kwenye mboga yetu, kuchanganya mboga yangu taratibu pamoja na hizo carrots pamoja na vitunguu. Changanya changanya kama mnavyoona hapo, ile slow motion. Kwa hiyo hapo nikaendelea kuchanganya changanya kamboga kangu kama majani yako. Hiyo ni Chinese, sijui ni spinach, sijui nyinyi mnahitaji. Wengine wanaita spinach, Chinese, zote ndio hizo hizo mimi naona. Ehe. Changanya changanya hapo kamboga kangu, nikakaacha sasa kawive. Yaani kalainike, maana mboga ya majani si haiwivi. Nataka tu ilainike. Ehe, kwa hapo nimekoroga hiyo mpaka yani ilainike itoke kwenye ule ubichi kabisa, ili iwe katika hiyo hali, ili niache iive vizuri. Kaiacha hapo sasa mboga yangu, si unaiona inavutia eh? Okay, so ngoja niache sasa kako kamboga kawive kama hivyo kama hivyo jamani, naona haijaiva sana, imeiva kiafya na vile mimi napenda. Hapo tayari kwa kuliwa, ilikuwa ni tamu. Balaa hiyo mboga mimi naipenda, yani katika mboga zangu pendwa hiyo namba 1.